Yes, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumepata matokeo mazuri leo. Tumepata pointi 3 kwenye mchezo mgumu kwenye huu mzunguko wa pili, na zilikuwa pointi 3 muhimu kwa kutazama msimamo wa ligi ulivyo. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wetu wote wa klabu yetu ya Yanga, tupongeze sana benchi la ufundi, na mwisho niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans ambao wamekuja kwa wingi leo hapa kuhakikisha wanaisukuma timu ipate matokeo mazuri. Ni vile Mwenyezi Mungu alipanga hii mechi ishe 2-1, lakini kipindi cha kwanza tulicheza nafasi nyingi ambazo tungeweza kufunga hata goli 4 mpaka 5. Lakini kipindi cha pili tumerudi, ukizingatia tuna mechi back to back, tuna mechi hapa ya kombe la CRDB, tuna mechi hapa ya ligi tena kule Manyara. Kwa mwalimu lazima tempo ishuke chini, tumiliki mchezo. Na kwa bahati mbaya tukawaruhusu wakarudi mchezoni wakapata goli 1. Kwa hiyo all in all tumepata ushindi wa goli 2-1 na pointi 3, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuruhusu goli kwa kipa DR na sasa hivi leo hii ameruhusu. Hii inaonyesha kwamba ni kuna maneno ya mazungumzo mengi kwamba kiwango chake kimeshuka. Kuruhusu na leo tena clean sheet nyingine inapotea. Hii ina maana hiyo kwa upande wenu?
Hapana, hizo ni ajenda.
Anaweza kuongea kiufundi lakini sio sehemu yake. Ngoja tuzungumze ile hali halisi ambayo iko kibinadamu. Of course, mechi na timu kama Singida, mechi kama Yanga, unajua kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kama title contenders probably msimu ukiwa unaanza. Kwenye timu nne ambazo zinaweza kuzungumzwa kwamba hawa wanaweza kwenda kupambania ubingwa ni Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Big Stars. Kwa hiyo unategemea kwamba utakutana na mechi ngumu, na kama hesabu zako hazitakuwa sawa, obvious utapoteza. So kwa mechi ya Singida tulikuwa na fatigue ya kutoka Mbeya, means of transport. Hatunaga tatizo na kusafiri, lakini namna ya kusafiri yetu kutoka Mbeya mpaka tunarudi Dar, kutoka Dar kwenda Singida, wachezaji walikuwa wamechoka. Vivyo hivyo kutoka tena Singida via Dodoma kwa SGR rudi Dar es Salaam, alafu saa 48 unapumzika, unajiandaa na mechi kama hii. Nafikiri wengi hawakupendezwa kabisa na namna ambavyo tumecheza second half, I mean, first half. Lakini second half wachezaji wetu waliamua kwamba liwalo na liwe, twendeni tucheze, tumepata goli. Kwa hiyo ndio mpira wa miguu ulivyo, ndio kitu ambacho huwa kinatokea. Hatutajilaumu kupoteza mechi kwa sababu itatupotezea focus ambayo inakuja, lakini tutajaribu kukaa chini kama timu kuangalia kwamba kuna kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika ili kuwa na wakati mzuri kwenye mechi zimebakia, kwa sababu kama mnakumbuka, niambie ni mara ya mwisho lini Azamfc imepoteza mechi mbili mfululizo. Lakini kwa ratiba ilivyokuwa kwa timu kama hizi, ni timu ambazo unategemea kwamba lolote linaweza kutokea, either wewe au wao, exactly ambacho kimetokea. Lakini kwa mechi ya leo ya Yanga tumeumia kupoteza mechi, lakini hatujaumia kufungwa na wao, kwa sababu nadhani watu wanakumbuka kwamba mechi mbili zilizopita za ligi kuu tumewanyoa bila tatizo na hakuna mtu ambaye alikuwa anaizungumzia hiyo story. Otherwise wachezaji wetu wamejituma, tunawapongeza as a team, wamefanya kazi nzuri sana. Kila kitu kilikwenda proper isipokuwa kutokupata matokeo uwanjani.
Ibo, ukitazama
Ashumibu, wanasema zote ukijisifu na mbio na msifu na ambaye anakukimbiza, na watazama pia wapinzani wenu ambao ni Singida katika ile nafasi ya tatu, na wenyewe wamepoteza mchezo wao.
Yeah. Sisi always ni miongoni mwa timu za juu Big Three. Kwa hiyo kuniambia mpinzani wangu ni Singida, hiyo ni kuniumbisha. Mimi mpinzani wangu ni timu yoyote ya ligi kuu. Ndio maana uliona Yanga alikuja hapa raundi ya kwanza akachukua kipigo, akachezea, si ndio? Na leo alikuwa mpinzani ambaye ameamkia upande mzuri wa kitanda, ameshinda mechi. Exactly, mimi na Singida hapa ngoma ilikuwa ngumu, lakini tumeenda kwao, tumekaa sisi vibaya, wameshinda. Ndivyo hivyo hivyo kama ambavyo tulitoka hapa sare na Pamba, tukaenda Mwanza, tukaenda tukafungwa na Pamba. Hao wote ni wapinzani wetu kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sio kuhusu timu moja ambayo iko nyuma yako, ni kuhusu timu zote za ligi kuu na vile ambavyo unaweza kuchukua hizi alama ili kujitengenezea mazingira mazuri kwenye msimamo, kwenye nafasi ambayo wewe uko. Kwa hiyo sio swala la mtu mmoja mmoja, na nafikiri ni swala collectively. Saizi focus yetu kubwa tunahamishia kwenye mechi tatu ambazo zimebaki za hapa Azam Complex na mechi mbili ambazo tunategemea kucheza, moja Kagera, mechi ya mwisho ya kufunga msimu tarehe 25 mwezi wa 5 tutakutana na Kwaraa kule Fountain Gate kule Kwaraa Manyara. Yeah.
Ibo, kwa nafasi ambayo mko hadi hivi sasa, mnaona malengo yenu ya msimu huu yanaenda kutimia kama ambavyo nyinyi mmejiwekea?
Hapana, hapana kabisa. Tumeondolewa mapema kwenye michuano ya kimataifa. Tumeondolewa kidhalili kabisa kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City la ule wa FA. Sisemi kwamba wana timu mbaya, lakini sio kitu ambacho watu walikuwa wanakitegemea, hata sisi pia kwamba tunaweza kuondoshwa na timu ya ligi daraja la kwanza. Hakuna ambaye alikuwa anategemea hivyo. Kwenye ligi tukiangalia gap ya mtu ambaye yuko nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na idadi ya michezo na nafasi tuliopo, ni ngumu kudeclare kwamba kwenye mechi tano tulizobakisha tunaweza kwenda kuwa mabingwa, unless iwe vinginevyo ambayo ina 2% au 1.5 kwenye level ambayo tumefika. Kwa hiyo kwa mwaka huu Tutaendelea kumaintain hii nafasi ambayo tuko nayo kwa sababu ni miongoni mwa nafasi ambazo zinatupa nafasi ya kucheza Champions League, I mean, CAF Confederation Cup, lakini kama haitoshi pia inatusaidia kuiweka timu kwenye morali nzuri kabla ya kuingia kambini kuiandaa kwa ajili ya msimu unaofuata. Probably from next season, kwa sababu mwalimu hatukuanza naye huyu, alikuja akakuta timu katikati, tunaweza tukawa na kitu kizuri zaidi kwa hapa ambako tumefikia. Nisiwakatishe tamaa mashabiki, nisiwayumbishe, lakini niwape pongezi kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya kutusupport na vile ambavyo wachezaji wanatupambania uwanjani.
Unazungumza nini na wachezaji katika michezo hii michache ambayo imesalia hadi hivi sasa?
Wanajua objective yao. Tangu mechi ya Singida wachezaji walikuwa wanazungumza wenyewe, nahodha Lusajo, nahodha Yaya Zaid, wamekuwa wakikusanya wenzao kuzungumza kwamba mnaona hali halisi ilivyo ya ligi imekuwa ngumu, kila timu inaweza kushinda mechi mahali popote, iwe ni kwako au kwao, kila mtu anaweza kushinda mechi. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya vizuri, excuse me, kuna haja ya kufanya vizuri kwenye mechi tano zilizobakia ili tuendelee ku maintain status ambayo tumekuwa nayo. I believe kwa timu ambayo ameitengeneza Mwalimu Rachid Taoussi, leo mmeona watu wengi ambao wamecheza, sio wachezaji ambao wanacheza zile nafasi halisi, wengi. Foba ni golikipa namba 2, fantastic, kwangu mimi ni man of the match, amecheza vizuri sana. Amekuja akachukuliwa Ever Meza kwenda kucheza eneo la center back, kiuhalisia yeye ni central midfielder. Yaya alikuwa amecheza kwenye eneo lake halisi na Akaminko, lakini juu yake kuna watu ambao wamepigwa reshuffle ya kuipambania timu pale juu, ili hali sio mazingira yao halisi. Sopu, Faisal, Nado na Sila walikuwa kwenye maeneo halisi, lakini Faisal pamoja na Sopu hawakuwa kwenye maeneo halisi ambayo walikuwa wanajimwaga. Kwa hiyo second half tumecheza vizuri kwa vile ambavyo ilibidi tucheze kwa sababu ya hizi injuries ndogo ndogo ambazo tumekuwa nazo. Wachezaji muhimu tumewakosa. Jason ana cutting ya usoni, Mohamed Mustafa ana cutting ya usoni. Kwa hiyo ilikuwa inatulazimisha tukubaliane na hali ili tuingie tucheze. Pengine tungekuwa na timu yetu ile ambayo tumezoea kuwa nayo kwenye uwanja, leo hapa pangetifuka pangewaka. Lakini bad luck kwetu kwamba tumepoteza, good luck kwao kwamba wameshinda. All the best. Angalau msimu huu tumegawana alama tatu tatu kila round.
Kuna surprise yoyote ambayo mmeiona leo kwa upande wa Young Africans?
Hapana, na wala sikuwa na concentration kubwa kwao. Mimi nilikuwa na pressure zaidi na timu yangu kuangalia namna gani inacheza kutokana na hali halisi ambayo nilikuwa naijua inaendelea. Kwa hiyo concentration yangu kubwa ilikuwa ndani ya timu. Again kudos, yani vijana wetu wametupambania sana, wamejimwaga sana.
Baada ya matokeo haya sasa kufungwa na Singida Black Stars na Young Africans, pengine mnawaahidi kitu gani mashabiki kuelekea katika michezo inayofuata?
Mechi inayokuja ni ngumu, kwanza tukubaliane na hilo. Hakuna mechi rahisi kwenye kipindi hiki ambacho kuna timu zishajua mimi niko mid table hapa, akipungui kitu akiongezeki kitu. Kuna mtu yuko chini kule bottom table anajua mimi bwana potelea mbali liwalo na liwe, na kuna watu wako juu kwa ambao wenyewe wanakuambia nikikushika utawahadithia. Umenielewa sijui? Yaani kila mtu ana namna yake, lakini timu nyingi ambazo tunakwenda kucheza nazo ni mid table team to bottom table. Tutahakikisha kwamba kwenye hizi alama 15 tunapambana tukunje kila alama, kwa sababu kuna namna itatuongezea kitu kwenye safari yetu huko mbele tunakoenda. Leo tumecheza mechi yetu ngumu zaidi kwenye mechi ngumu ambazo zilikuwa zimesalia. Hizi mechi zilizobakia tunaamini kwamba ni wapinzani ambao tunawaweza. Organization ambayo wako nayo viongozi kuhakikisha wanaiandaa team proper itatekelezwa na wachezaji angalau watapumzika sasa, wapungue ile pressure kwamba kuna mechi kubwa kama hizi ziko mbele, watakuwa wamecheza wamerelax comfortable na tutafikia hayo malengo. I believe tutafanya vizuri kwenye mechi zinazokuja.
Shukrani.
Thank you very much.